Kuelekea kufunga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka wa 2022, kuna vitu inabidi tuweze kukumbushana hapa, kama sio kuelekezana, ili mambo mengine pia yaweze kuendelea kwa namna moja ama nyingine. So leo bana, tunakuletea ni mkusanyiko wa uchambuzi wa matukio mbalimbali ya burudani ya kufurahisha, kusikitisha na hata kushangaza pia yaliyojitokeza nchini Tanzania kwa mastaa wa Bongo Flava pamoja na wale wa filamu kwa ujumla kwa mwaka wa 2021. Kila mwaka huwa kunakuwa na matukio ya aina yake. Ingawaje mwaka huu umekuwa ni mwaka wa tofauti zaidi, kwani kumekuwa na matukio mbalimbali ya kidunia ikiwepo kufariki kwa rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli na wapendwa wengine, lakini matukio ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 kwa maana ya Uviko 19 na matukio mengine ya furaha pia yalionekana kuweza kuchukua nafasi yake kubwa zaidi mwaka wa 2021. Katika taarifa hii zaidi tunaangazia matukio mbalimbali yaliyojitokeza kwa mastaa wa Tanzania kwenye eneo la burudani kwa mwaka wa 2021. Yes, tukianza na tukio la kwanza ni Diamond Platnumz kununua magari ya kifahari matatu. Katika mwaka huu hapa, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz unaweza kuwa ni mwaka ambao ataukumbuka zaidi katika maisha yake yote, kwani amebahatika kununua gari aina ya Rolls Royce ambalo lilikuwa sehemu ya ndoto yake kwa thamani ya shilingi bilioni 2 jumla na usafiri wa kulileta gari hilo kutokea katika eneo ambalo lilikuwa. Lakini pia Diamond Platnumz amefanikiwa pia kununua magari mawili mengine aina ya Escalade ambayo pia yamemgharimu zaidi ya bilioni 2 kwa mujibu wake yeye mwenyewe na watu wake wa karibu. Hivyo basi katika mwaka wa 2021 Diamond Platnumz amefanikiwa kufanya mambo makubwa zaidi, na ndio maana tumemweka pia kwenye orodha ya matukio makubwa zaidi katika mwaka wa 2021 ambayo yanapaswa kuweza kukumbukwa na wewe mdau na mtazamaji kupitia kwenye YouTube channel. Oh yes, tukio la pili ni wasanii kupata watoto kwa idadi kubwa zaidi. Katika huu mwaka kumekuwa na mfululizo wa wasanii wa Bongo Flava na wale wa filamu kupata watoto. Hii imekuwa jambo kubwa, kwani katika miaka ya nyuma wasanii walikuwaga hawataki kusikia swala la kupata watoto hata kidogo. Kwa mfano, wasanii waliofanikiwa kupata watoto ni pamoja na Jacqueline Wolper, Rich Mitindo, Amber Lulu na Amber Boshens, ndiwe Vanessa Mdee na Rotimi, Tunda Cappuccino pamoja na Whozu, pamoja na Malkia Karen na mwanamume ambaye hakuweza kumtaja, hakujulikana mpaka sasa hivi hajajulikana baba mtoto wake ambaye aliweza kufanikiwa kuweza kuzaa naye mtoto wake ambaye anaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So hilo ni tukio jingine kubwa ambalo wewe kama mtazamaji unapaswa kuweza kulipokea na kuendelea kufurahia pia kwa mwaka wa 2021. Tukio la tatu ni Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Chidi Benz, Stamina na Darassa kuachia album zao. Wasanii wengi pia katika mwaka huu hapa 2021 wamefanikiwa kuachia album zao ambazo zimewafanya vizuri zaidi katika soko la muziki, na pia imekuwa ni mapinduzi makubwa katika muziki, kwani katika miaka ya nyuma wasanii walikuwa hawafanyi tena album, lakini mwaka huu wameanza kufanya album zao kwa idadi kubwa zaidi tofauti na miaka ya nyuma, na ndio maana tumeona ni busara pia kuweza kuikusanya hii na kuipa crown kwa maana ya hadhi ya kuwa tukio la kukumbukwa na wadau wa muziki wa Bongo Flava kwa mwaka wa 2021. Tukio la nne ni Haji Sunday Manara kuhamia ndani ya klabu ya Young Africans. Huyu ni mdau wa muziki pia, amekuwa karibu na wasanii mbalimbali, Diamond Platnumz, Ali Kiba, lakini miongoni mwa matukio ambayo yatakumbukwa zaidi kwa mwaka huu hapa ni tukio lake la kutoka Simba na kuhamia ndani ya klabu ya Young Africans. Ilikuwa jambo kubwa ambalo lilitikisa nchi kwa ujumla wake kwenye eneo la michezo. Hili nalo ni tukio ambalo limetokea ndani ya mwaka wa 2020 na pengine huenda likachukua muda mrefu sana kuweza kusahaulika ama kupita kutokana na mazingira ambayo yanajaribu kuweza kuzungumzika ama kuonekana kutokea kwenye sura mbalimbali ya wadau. Tukio la tano ni Harmonize kufichua ugomvi wake na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ili hapa pia ni tukio ambalo lilisimamisha nchi kwa siku kadhaa kama unakumbuka, huku watu wengi zaidi wakisema ya kwao baada ya kuweka bayana masuala mbalimbali tokea alivyojiunga na WCB Wasafi, na kwa sababu zake za kuvunja mkataba wake, lakini ugomvi wake na Diamond Platnumz kwa sasa unatokana na nini? So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo huenda zikakumbukwa na wadau wengi zaidi wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava kwa mwaka wa 2021 kutokana tu na namna ambavyo mchakato umeweza kuhusika katika muktadha wa zaidi ya eneo moja. Tukio la sita ni Mwijaku kuungana na Diamond Platnumz. Katika matukio ambayo yamewashangaza wengi ni hili pia, suala la Mwijaku kuonekana karibu na Diamond Platnumz katika uzinduzi wa kampuni yake ya mchezo wa kubashiri ya Wasafi Bet. Wakati huo Mwijaku kwa mwaka mzima alikuwa kinyume na Diamond Platnumz na alionekana kuwa karibu na Harmonize pamoja na Alikiba. Hakika hili pia ni tukio la funga mwaka la Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz, na wakashikana mkono na stori zikapigwa na vitu vikaendelea kuzungumzwa zaidi na zaidi. Na kama unakumbuka, Mwijaku amekuwa ni influencer mabalozi wa kampuni ya Wasafi Bet katika mchezo wa kubahatisha ambayo anaendelea kuitumikia kwa ajili ya kuwahamasisha vijana kuweza kufanya mchezo wa kubashiri na mambo mengine ambayo yanaonekana. Tukio la saba ni official Alikiba na Harmonize kuungana. Hili nalo pengine huenda likawa ni tukio ambalo limetokea wakati huu tunaelekea kufunga mwaka 2021, ambapo hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa na imani kwamba siku moja Alikiba na Harmonize wangeungana pamoja na kufanya tamasha kwa pamoja na hata pengine kupiga picha ya pamoja. Tunaliweka kwenye kumbukumbu ya matukio ambayo yanapaswa kukumbukwa kwa mwaka wa 2021 kwa sababu Harmonize aliweza kuonekana kwenye picha pamoja akiwa na star wa muziki wa Bongo Flava Mfalme Official Alikiba, tukio ambalo limechukua headlines nyingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kibongobongo. Tukio la nane ni Vanny Boy kuwa msanii wa kwanza Afrika kufanya show MTV EMA. Rayvanny amefanikiwa kufanya show katika utoaji wa tuzo za MTV EMA kupitia remix ya wimbo wake na msanii Maluma kutokea Colombia. Ifahamike kuwa baada ya kufanya show hiyo, Rayvanny sasa amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kutumbuiza katika tuzo hizo kubwa, tukio ambalo hadi wizara yenyewe ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walimpongeza msanii huyo kwa kufanya show hiyo, na hata star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alimpongeza Vanny Boy kwa kufanya tukio lile, akiambatanisha na dongo kwenda kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize katika muktadha ambao ulikuwa unaonekana kuzungumziwa. Tukio la tisa ni kuvujishwa kwa picha za utupu za Harmonize. Katika tukio ambalo pia lilivuta hisia za wengi ni pamoja na hili, kwani kila mpenda sanaa alishangazwa na picha hizo, lakini pia kitendo cha Harmonize kuwafungulia kesi Kajala, Rayvanny, Paula, Baba Levo, Juma Lokole na watu wengine, na pia kumweka ndani Lumande, Kajala na Paula kuhusiana na tukio hilo liliibua hisia kubwa sana za wadau wa muziki wa Bongo Flava kibongobongo. Kama unakumbuka, ilichukua headline kubwa sana, so watu wakaenda mbali wakasema kwamba hakupaswa kuweza kufanya vile kwa sababu alikuwa tayari yupo kwenye mahusiano na Kajala na waliendelea kuenjoy maisha yao mengine kwenye game, lakini kama haitoshi alikuwa tayari amesha kuwa kama sehemu ya familia, so kitendo kile kiweza kuwazingua sana, lakini alichukua maamuzi magumu Harmonize ya kuweza kuwaweka ndani na kuwafungulia kesi polisi ya kumchafua baadhi ya wadau, mtu kama Juma Lokole, watu kama kina Baba Levo. So yale matukio ambayo yanaonekana kuweza kuchukua mizani mikubwa sana kwenye game kwa mwaka wa 2021. Tukio la 10 ni Hamisa Mobetto kutoka kimapenzi na rapper Rick Ross. Katika tukio jingine kubwa ni la rapper Rick Ross kuonekana kuwa katika mapenzi mazito na mrembo Hamisa Mobetto, ambapo walikutana nchini Dubai na kuamsha mzozo na gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram. Hili nalo pia limekuwa ni tukio kubwa na la kufurahisha kwa mashabiki wa star huyo wa kike kutokea Bongoland, kwa maana ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye aliweza kuingia kwenye headlines za kiwango cha VVIP baada ya kuonekana akiendelea kufurahia na rapper kutokea nchini Marekani, Rick Ross ama Rich Forever. Guys, kwa upande wako unatoa maoni gani juu ya matukio haya au matukio mbalimbali yaliyoweza kujitokeza katika mwaka wa 2021? Je, wewe ni tukio gani kubwa zaidi kati ya hayo lililokusisimua zaidi katika mwaka huu hapa 2021? Ama kuna jingine ambalo tumeweza tumelisahau hapa kuliweza kuweka kwenye orodha? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.